Bwana Yesu asifiwe, Baba Askofu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Kama mwenyekiti wa vijana, najua niko kwenye idara ya vijana ambao nakutana na maswali mengi na changamoto nyingi.
Ya, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nimeona vema leo nije nizungumze na wewe maswali ambayo nakutana nao kwa vijana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuwajenga kiroho, lakini zaidi sana kuweza kuwasaidia kufikia hatua nzuri ya kupata mwenzi mzuri wa maisha.
Amen.
Amen. Kabla ya kuendelea, naweza nikamshukuru Mungu kwa dakika moja.
Okay, asante, karibu.
Baba yangu na Mungu wangu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo umetukutanisha mimi na askofu. Asante kwa sababu Mungu naamini yako mambo mazuri tunaenda kuzungumza kwa ajili ya idara ya vijana na kuweza kuwasaidia kuwajenga kiroho katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Kwanza pole kwa huduma na mambo mengi ambayo najua unayafanya na ratiba nyingi za huduma.
Asante. Niseme nashukuru na nashukuru pia kupata nafasi labda tuongee mambo machache kwa ajili ya vijana, kwa sababu vijana ni wa kipekee kidogo, wana mambo mengi, wana vitu vingi, lakini wakati mwingine nafasi za kuongea zinakuwa ni chache, na wakati mwingine kwenye makusanyiko hata ya jumla ya vinashindwa vingine kuongelewa kwa sababu moja ama nyingine.
Sawa sawa.
Ya kwa hiyo kupata nafasi ni nzuri.
Sawa, nimekuja na kama maswali machache ambayo nilikuwa natamani kusaidika kwa ajili ya vijana ili kuwasaidia kuweza kuwalea kiroho zaidi.
Karibu.
Asante sana. Swali la kwanza nilikuwa naomba kujua baba, ni umri gani sahihi wa kijana kuweza kuanza mahusiano ya uchumba?
Okay, umri wa kuweza kuanza mahusiano. Ya unafahamu, maisha ya vijana na maisha ya watu kwa ujumla yana jinsi ambavyo yamewekwa. Unaweza kuona kwa mfano katika serikali yetu kuna umri fulani serikali inasema huyo mtu ni mtoto, na ukiingia naye tu kwenye mahusiano wanakubana kwamba umeingia kwenye mahusiano na mtoto, na wanaleta shida kabisa. Lakini kuna umri ukifikia unakuta serikali pia inasema ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sasa katika umri wa watu katika maisha ya kawaida, tufanye kwenye maisha ya kiroho. Kwenye maisha ya kiroho kwa mfano, mtu akiwa kati ya umri wa kuzaliwa mpaka miaka 15 na kuendelea kidogo hapo, bado anahesabika ni mtoto. Ukiingia kwenye mahusiano nao watu kama hawa utapata shida. Lakini kama serikali inavyotaka, kwa mfano miaka 18, miaka 18 tayari anaanza kuhesabika ni mtu mzima, anaondoka katika mambo ya utoto kwenda katika hatua nyingine. Inawezekana akawa pia anasoma, lakini wanakusudia atakuwa anasoma labda kwenye vyuo, labda atakuwa anasoma, wanaanza kuhesabu kwamba amekuwa mtu mzima. Hata ile aina ya uangalizi wake alipokuwa anaangaliwa akiwa primary na sekondari ni tofauti na anapokuwa sasa katika vyuo. Wanaanza kuhesabu kwamba amekuwa mtu mzima. Baadhi ya vyuo utaona hawavai hata sare, wanahesabu kama wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo umri kama huo, kwa mfano mimi mtu akija kwangu akasema nimepata mchumba, ni kijana labda nimepata mchumba au ni binti, inawezekana akawa na umri chini ya hapo au chochote, hakuna shida, lakini mimi nitauliza hilo swali, una miaka mingapi kijana? Atasema. Nitasikia pia binti ana miaka mingapi. Yaani nikisikia amefikisha miaka 18 kuendelea, kwangu nitaanza kuona ni sawa kwa ajili ya mahusiano ya uchumba.
Okay.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Lakini pia natamani kujua ni kwa muda gani hayo mahusiano wanaweza kukaa mpaka kuingia mahusiano ya ndoa sasa, yani mke na mume.
Yeah, sasa mahusiano kwamba itakaa kwa muda gani mpaka waingie katika mambo ya ndoa ni jambo ambalo litawahusu wale watu kulingana na uhitaji walionao. Mimi binafsi kama ni mimi napendekeza wasiwahi sana. Ila pia kama binafsi, kama mchungaji, napendekeza pia wasichelewe sana. Kwa hiyo wasiwahi sana, lakini wasichelewe sana. Kwa mfano kuwahi sana, labda mtu anaweza kaanzisha mahusiano Wiki hii, wiki ijayo anapeleka tayari, anatambulisha kwa mchungaji na kwa wakwe. Baada ya mwezi mmoja tayari anatangaza harusi. Hiyo itakuwa imewahi sana. Lakini pia usichelewe sana. Mfano mtu ana uchumba unasikia na miaka 8 wako kwenye uchumba, wanaenda mwaka wa 10 sasa wako kwenye uchumba. Ya kuna chumba zimekaa hivi wakisubiriana kwa ajili ya mambo ya masomo, lakini si njia bora sana. Kwangu mimi wasiwahi sana, lakini pia wasichelewe sana. Lazima kuwe na sababu ya umbali wa mahusiano yenu. Kwa nini mnataka miaka 3? Kwa mfano, labda nitoe mfano. Kwa mfano, watu wanaanza mahusiano wakiwa wanasoma, kwa mfano, labda wako sekondari, labda form 4, wakaanza mahusiano. Sasa hawa wanasoma, wanaweza wakasema tusubiriane, kuna form 5 na 6 tunakwenda kusoma, baadaye tutakwenda chuo. Kwa hiyo lakini wanajuana kwamba ni wachumba, ila wakangojana kwa jinsi, kwa sababu kuna masomo. Sasa inategemea ni nini kinafanya mnangojana na nini kinafanya mna haraka ya kuoana. Lakini ninachopendekeza wasichelewe sana, lakini wasiwahi sana, iwe katika muda ambao ni wa wastani. Unaona kwa mfano katika Biblia kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo alichumbia mtu, alichumbia binti. Lakini ile hali ya kufahamiana naye tu na kumpenda ilichukua muda kidogo. Lakini baadaye alipotangaza rasmi kwamba anamchumbia, yeye aliambiwa miaka 7. Afanye kazi miaka 7, alipe mahari, halafu apewe yule binti. Sasa yeye alikaa miaka 7 kwa sababu ya kulipa mahari. Unaona? Yakobo ungemwambia baada ya mwaka mmoja amoe yule binti alikuwa anampenda angeoa. Baada ya miaka 3 angeoa. Lakini mahari ilitakiwa afanye kazi miaka 7. Kwa hiyo alisubiri miaka 7 kwa sababu ndivyo wako walivyotaka, ndio mahari ilivyotaka. Kwa hiyo alisubiri hivyo. Sasa ndio maana nasema kwamba inategemea unasubiri kwa sababu gani zinazokufanya na ukae kwa muda gani. Ila sitamani sana watu wachelewe. Lakini mtu ambaye anaanza uhusiano ndani ya mwezi mmoja miwili tayari anafunga harusi, amewahi. Amewahi sana. Lakini mtu anayekaa miaka 6, 7, miaka 10 na pia anachelewa. Anachelewa sana. Kuna sababu mbalimbali. Kwa mfano, unapowahi sana inawezekana ukawa hujamjua vizuri mwenzi wako. Lakini pia unapochelewa sana mwenzako pia si malaika, wala we si malaika. Kuna mahali mnaweza mkapishana ikavuruga kusudi la Mungu katikati yenu. Kwa hiyo muda uwe wa wastani tu. Sasa inategemea na kinachofanya wakae huo muda kwamba ni nini. Sasa nikijua ni nini ndio nitajua kwamba muda gani naweza nikasema wasubiri. Kwa mfano wanaosoma, wasubiri mpaka wamalize masomo. Ni kitu ambacho kama ni masomo, sasa inasema kusubiri mpaka kumaliza masomo inategemea. Kama itatumia miaka 2, miaka 3 ndio mnasubiri, miaka 4, itakuwa ni sawa. Inategemea sasa na jambo lenyewe likoje.
Okay, asante sana, asante sana. Najaribu kujiuliza tena ni umri gani labda tuseme kwamba wapishane kati ya kijana wa kiume na wa kike waweze kuoana?
Okay, suala la umri kupishana, kuna Biblia haiweki sana swala hilo. Kuna wengine wanapitisha mwaka mmoja miwili wanapishana, wengine wanapishana miaka 5 6, wengine wanapishana miaka 10. Alafu kuna wengine wameoana wanalingana umri, wanalingana kabisa, na wala hakuna shida juu ya hiyo. Kwa hiyo Biblia haiweki sana juu ya hiyo. Lakini sasa katika mila zetu na taratibu mbalimbali wanapenda zaidi wapishane, na wanapendekeza labda mume awe mkubwa kidogo. Lengo la hiyo hasa kwa asili katika mila na desturi ilikuwa yule anaye ya mke aweze kumheshimu mume wake, kwa sababu ana umri aliyomzidi, atamheshimu, atamsikiliza, atamtii kwenye mambo na vitu, kwa sababu amemzidi kiumri, tofauti na kama wakilingana. Kwa hiyo ilikuwa ni Lengo la mila hizi na desturi zetu. Lakini kwa mambo ya kiroho, kwa mambo ya kikanisa, ikiwa wanalingana, ikiwa kuna mmoja amemzidi mwingine kidogo, haliwezi kuwa tatizo kubwa sana, hapana. Haliwezi kuwa kubwa kivile, hapana. Wakati mwingine hiyo ni kwa upande mmoja. Kwa upande wa pili, umri unapokuwa mmoja amempita mwenzake kidogo, wakati mwingine inasaidiana katika kushauriana katika mambo ya hekima. Unapoona mwenzako anakwenda hivi, basi unaweza kumshauri akakusikiliza, kwa sababu pia umemzidi katika mambo ya umri. Lakini hakuna kipimo halisi cha kutofautiana kwamba watofautiane miaka 10, watofautiane miaka 5, hapana. Au mwaka mmoja unatosha, hapana. Hiyo ya kwamba ni ngapi, hiyo haiko sana vile. Kwa hiyo lakini kutofautiana ni jambo jema tu, lakini pia si kizuizi cha watu kuoana. Mimi na mifano mingi ya watu ambao wameoana katika umri mdogo. Hapa wameoana kabisa. Mimi kwa mfano binafsi na mke wangu tunatofautiana katika miezi ya kuzaliwa. Katika miezi ndiko nilikomzidi, katika miezi ya kuzaliwa. Na wala sio miezi mingi ambayo nimempita, lakini tunalingana. Sasa inategemea na kulingana kwetu hakuja tuathiri sana chochote kwamba labda, kwa sababu cha msingi ni ndoa iwe na zile taratibu ambazo zinatakiwa za kuheshimiana, mmoja kumtii mwingine, mwingine kumpenda mwingine na mambo mengine ziwaepo. Sasa mambo yale ya umri pale hayana nafasi sana ikiwa ndoa inafuata zile taratibu za kawaida.
Oh, asante sana, nimeipenda hiyo. Najaribu kufikiria kuna kijana mmoja natamani tumsaidie kwamba yeye ametokea anampenda mwanamke, lakini huyo mwanamke umri wake ni mkubwa kuliko yeye.
Yeah. Sasa kama nilivyosema juu ya mambo ya umri pale kwamba umri, unafahamu umri hautajwi sana katika maandiko kama kigezo katika mambo ya ndoa. Katika mambo ya ndoa kuna vitu vinashughulikiwa. Na Biblia kuna mambo ambayo imekataza. Kwa mfano inakataza ndoa kama za jinsia moja. Biblia inakataza ndoa labda za ya jinsia moja, ndoa labda za, inakataa kuingiliana kinyume na maumbile. Biblia inakataa. Kuna vitu ambavyo Biblia inakataza katika mambo ya mahusiano, hata kwa mke na mume, unaona kuingiliana kinyume na maumbile na vitu kama vile, Biblia inakataza. Lakini katika mambo ya umri Biblia haikatazi sana. Kwa mfano, kijana ambaye labda anamchumbia binti, ikatokea binti ni mkubwa kidogo kwake. Sasa sijui ni mkubwa kwa miaka mingapi?
Kwa umri labda zaidi hata miaka 3.
Mwaka mmoja, miwili, mitatu, haiwezi kuwa tatizo kubwa. Haiwezi kuwa tatizo kubwa. Sasa inapokuwa miaka mingi sana ndio ambayo mzidi, inaweza ikawa ni tatizo. Na tatizo linapotokea ni kwamba utakuwa umeoa mtu kama mama yako. Mfano kakuzidi miaka 15 huko au miaka 20. Sasa hata unakuwa umeoa mama yako, maana itabidi kwenye nyumba mara unampa shikamoo, mara unafanya hivi, maana ni mkubwa kuliko wewe, kakuzidi miaka 20. Sasa hiyo inakuwa sio hata katika tamaduni za kawaida, lakini mwaka mmoja, miaka miwili, ya inaweza ikafunikwa tu, kwa wala hakuna tatizo lolote na maisha yakaendelea. Kwa hiyo Biblia haiweki sana mambo ya umri, lakini zile mila zetu na desturi za kawaida tu za kibinadamu, na tena kama kwa sisi wa Tanzania za Kitanzania, zile peke yake zinakuzuia hata wewe mwenyewe unajisikia taibu kupita mahali umeoa mtu amekuzidi umri sana na mambo mengine kama hayo. Lakini katika umri mwaka mmoja miwili, hamna tatizo. Hamna tatizo kubwa vile.
Okay, asante. Najua yuko kijana anatusikiliza, ila anajiuliza ni njia gani sahihi nitampata mwenzi, yani mke au mume wa maisha. Ni njia gani sahihi atumie aweze kumpata?
Ya, kwenye njia sahihi. Sasa hapo pana changamoto kubwa kwa vijana, na ni swali ambalo ni zuri sana kwa sababu linahusisha maisha kabisa ya vijana. Unajua, Wapentekosti mara nyingi tumeweka hiyo kwamba omba Mungu na nini, ni kweli kwa sababu mke mwema anatoka kwa Bwana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatafuta mara nyingi njia zinakuwa, tunavyoweka vitu vinakuwa complicated kwa sababu hiyo. Unaona, moja ya vitu ambavyo ni muhimu, Mchumba ambaye utamuoa kutakuwa na mguso binafsi ambao ni wa mvuto kwake, ambao unavutiwa na yeye. Unaona kwenye maandiko iko hivyo. Kwa mfano ukiangalia, okay, nirudi tena kwenye mfano wa Yakobo tena. Yakobo si alipokwenda pale kisimani, anamwona Rebeka anakuja kunywesha wanyama. Maandiko yanasema alipomwona tu, Biblia inasema akampenda. Na ni ajabu, ni mahali ambapo kati sehemu ambazo ni nzuri sana katika maandiko yanasema akampenda. Unaona, kwa hiyo alimpenda tu hata kabla mambo mengi bado. Na baadaye kaenda kufanya kazi kwao, kakaa na maisha yakaendelea, baadaye akaja kuingia kwenye mahusiano ya kumchumbia. Kwa hiyo maombi ni kitu kizuri, lakini si maombi peke yake kwamba anatosheleza hilo. Lazima uwepo mguso binafsi. Huwezi tu ukawa mtu kwamba ili mradi tu ni, hapana. Lazima uwepo mguso binafsi kwamba mtu huyu atakufaa na mambo mengine. Kwa hiyo njia mmojawapo ambayo ni ya kutumia ni maombi, lakini njia ya pili lazima uwepo mvuto binafsi, lazima uwepo mguso binafsi. Naona tunaishi duniani, lazima uwepo mguso binafsi kwa sababu tu na mambo mengine. Na kitu ambacho ni kizuri ambacho mimi nakipenda ni kwamba kuna mwanamke anaweza asikuvutie wewe na ukawa huna mguso wa wewe kumwoa. Lakini mwanamke huyo huyo ambaye wewe huna mvuto naye, kuna watu vijana wengine wakimuona wanazimikia hapo kabisa.
Yani kweli.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo lakini sasa katika hilo kwenye kupata mchumba sahihi, moja ya vitu ambavyo vinatupa changamoto ni kupata wachumba nje ya kanisa. Popote ni popote, lile ni tatizo. Mojawapo ya vitu ambavyo ni muhimu, unatakiwa mchumba umpate kanisani. Kanisani haimaanishi kwamba ni pale unaposali tu. Katika mwili wa Kristo. Lakini labda mtu hapa Betheli anaweza akapata mchumba kule TAG, anaweza akapata kule mchumba FPCT. Tunachozungumzia katika mwili wa Kristo kwa watu ambao wameokoka, wanamwamini Mungu aliye hai. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo ukimpata kwa jinsi hiyo, umemwomba Mungu na ukampata kwa jinsi hiyo, hiyo inakuwa ni njia ambayo sasa watu wengi wanapata nje ili mradi popote ni popote. Kwa mfano hii nimesema kwamba ukivutiwa naye, ukifanya, anaweza mtu akakutana tu na mtu huko baa, anakutana sijui na mtu wapi huko stendi, na wewe anavutiwa naye tu hivyo nini. Mtu hamjui Mungu, mtu ajali mambo ya Mungu, inakuja baadaye inaleta shida kabisa na mambo mengine. Kwa hiyo inategemea, lakini maombi ni njia mojawapo, ila anasema si maombi peke yake. Unaona, kwa sababu ikiwa ni maombi peke yake, unaweza ukakaa tu ukiomba nyumbani, ukiomba nyumbani, ukiomba nyumbani na wachumba wapo. Nimepata changamoto wakati fulani, nilikuwa nafanya huduma nyingi kwenye redio, na nilipofanya huduma kwenye redio, baadaye nikawa natoa nafasi ya watu kupiga simu, na mabinti wengi wakawa wanapiga simu, na wakipiga simu wanasema Mungu anisaidie nipate mke mwema, nipate mume mwema anayempenda Mungu. Vijana nao wanapiga simu, Mungu anisaidie nipate mke mwema kutoka kwake. Kwa hiyo vijana wanaopiga simu wapate mke mwema ni wengi, mabinti wanaopiga simu wapate mume mwema ni wengi. Kwa hiyo hayo maombi kila mmoja atakuwa anafanya, ila sasa baada ya hayo lazima uwepo mvuto binafsi. Unaona, kwa mfano Isaac yule mtumishi wa Ibrahimu alikwenda kumleta binti ambaye ni Rebeka, na alipomleta, maandiko yanasema Isaac alipomwona tu akampenda, akamwingiza katika hema yake, alafu Rebeka akawa mfariji kwa Isaac kwa sababu ya kifo cha mama yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mtu sahihi alipatikana. Tatizo ambalo lilikabili vijana wengi katika nyakati hizi, kwa sababu ya jinsi tunavyokwenda, kwa sababu ya kutosikiliza maelekezo, tunapata watu ambao si sahihi katika maisha yetu ya mahusiano na katika ndoa zetu. Kwa hiyo inakuwa ni shida, na inakuwa ni shida kubwa baadaye katika mahusiano na katika ndoa pia. Labda kama nimejibu kwa kiasi fulani, kama kuna kitu cha kuongeza au unahitaji nikiongeze, nitakiongeza, maana hilo ni jambo muhimu sana.
Kuna kitu umekizungumza hapo nimetamani kuelewa zaidi kwenye mvuto. Mfano huyu kijana akawa na akapata kuvutiwa na binti ambaye hajaokoka. Ndani yake akavutiwa.
Ambaye hajaokoka, ndio maana nimesema ambaye hajaokoka ni tatizo kwake, kwa sababu nimesema, ndio maana nimesema atoe kanisani. Ukitoa nje katika Wakorinto, na anasema msifungiwe nira pamoja nao wasioamini.
Huwaga wanakuwa ni mtego. Ni mtego kabisa. Kwa hiyo Biblia inasema msifungiwe nira pamoja nao. Ni kitu ambacho ni wazi. Si kwamba wale ni watu wabaya au hivi, hapana. Mungu anawapenda pia na anawajali. Lakini unaweza ukapata hiyo nje. Sasa nimesema kuna swala la maombi. Je, umeomba? Na Mungu ndiye akakwambia ukaoe kule nje? Unaona? Kwa hiyo hapo patakuwa. Kwa hiyo ukichanganya hivyo vitu viwili, sawa, mvuto umekuja, lakini je, umeliombea na Mungu ndiye amekwambia uende ukamchukue yule na mambo mengine? Kwa hiyo kunakuwa na shida kidogo. Hatuhitaji vijana wafungiwe nira pamoja na wasioamini. Mimi naamini katikati ya kanisa la hapa, katikati ya kanisa mahali pengine, sehemu nyingine, kuna wasichana wengi wazuri. Kama ni kijana, kuna wasichana wengi wazuri hawajaolewa wapo na wanamngojea Bwana. Kama we ni msichana, kuna wavulana wengi wazuri, vijana wengi wazuri wanaompenda Mungu, wanamngojea Bwana na wapo kwa ajili yako. Mimi ninaamini yupo mtu sahihi kwa ajili ya mtu fulani na kwa ajili ya binti fulani mahali, na hatuna haja ya kuhangaika vile. Nimekutana na watu wachache ambao walifanya kitu fulani labda kikawasaidia, na ndoa hizo zinaendelea, na wacha tuwaache waendelee. Kuna watu walichumbia binti ambaye hajaokoka na baadaye wakafanya mahusiano na mambo mengine. Yeye alipomshuhudia, alipomchumbia pia akamshuhudia kwamba unajua mimi nimeokoka, ili tuoane inabidi na wewe uokoke. Binti akakubali kuokoka. Baadaye kakaa kwenye wokovu, kaishi na nini, mwaka mmoja miwili, kabatizwa, kajazwa Roho, kaendelea na wokovu. Baadaye wanatangaza kuoana. Sasa hiyo inawezekana kama Mungu akikutumia kwa jinsi hiyo inawezekana. Ila tatizo lake hiyo lazima uiangalie mahali fulani mapema kwa makini sana. Asije huyu binti akaokoka kwa sababu anakufuata wewe umuoe, kwa sababu anakufuata wewe kanisani. Itakuwa ni makosa, itakuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu atakuwa anakuja hajamfuata Yesu. Na sio kwa ajili ya mabinti tu, hata vijana. Unaona, yani isije kawa eti umeokoka kwa sababu kuna binti unamfuata. Tunaokoka ili tumfuate Yesu Kristo. Haya mengine yatatokea. Kwa hiyo hapo ndio pa kuangalia. Kwa hiyo ukimshuhudia mtu, mshuhudie, mwelekeze kwa Yesu kwanza, amtazame Yesu. Tena jivunie kwamba unampatia Yesu matunda. Na akija sasa kwenye wokovu, ndipo baadaye kama unahitaji mahusiano ufanye vile. Lakini uchumbie. Lakini isiwe kwamba anakuja kwenye wokovu anakufuata wewe. Hiyo itakuwa ni tatizo, utakuwa umechukua nafasi ambayo sio yako kabisa.
Okay, asante sana, asante sana. Najua wewe una uzoefu yamkini wa muda mrefu. Najaribu kuangalia kijana huyu ni kiashiria gani kitamsaidia kujua kwamba huyu kwenye mahusiano nilionayo ni mwenzi atakuwa sahihi wa maisha. Kiashiria gani?
Ya, kuna viashiria vingi, kuna viashiria vingi ambavyo vyaweza kuonyesha kwamba mchumba uliyepata wa kiume ni mchumba sahihi au mchumba uliyepata wa kike ni mchumba sahihi. Mmoja ya kiashiria ni aina ya jinsi ambavyo mtu huyo anajali na kupenda mambo ya Mungu. Hii ni moja ya ashiria kubwa sana. Ukigundua kwamba mchumba wako anampenda Mungu, anapenda kumtumikia, anapenda kufanya kazi ya Mungu, anapenda, hiki ni kiashiria kimojawapo kikubwa. Cha pili ambacho naweza nikakiweka hapo, kama nilivyosema nitasema vichache. Cha pili ni aina ya maongezi ambayo mnayo mnapokutana. Ni kitu ambacho ni muhimu. Kwa mfano kama we ni binti au ni kijana, halafu mkikutana, aina ya maongezi yenu, kwa sababu yale aina ya maongezi yanatoa picha fulani kwamba nyie ni watu wa namna gani, mnataka kuwa na maisha namna gani, mahusiano namna gani. Unaona? Sasa kama aina ya maongezi haijengi, haisaidii, ni maongezi ya kutaka kuangushana kwenye wokovu, ni maongezi ya kutaka twende tukajirushe kiwanja fulani, tukajirushe sijui wapi, tukajirushe sijui wapi na mambo mengine. Aina ya maongezi. Kwa mfano binti, unakutana na kijana, anakuambia unajua wewe ni mchumba wangu, kwa hiyo tuweza tukaendelea tukalala wote tu, alafu huko mbele tutakuja kujua. Hiyo aina ni mbaya, tayari unajua ni kiashiria ambacho ni kibaya. We binti ukipata kijana wa namna hiyo, ni kijana ambaye si sahihi sana, kuna shida.
Na hata kijana ukipata binti wa jinsi hiyo, binti anakushawishi, lakini wewe ni mchumba wangu, si ungekuja kulala kwetu, mimi pia nitakuja kesho kulala kwenu. Mimi huyo binti pia ana shida, kwa sababu mara nyingi upendo ambao watu wanapendana wakati wa uchumba unaweza kuharibika wakiwa wamekutana kimwili. Kuna mfano mmoja katika Biblia wa yule wa kijana mmoja, wale watoto wa Daudi. Watoto wa Daudi, kuna mtoto mmoja alimpenda binti mmoja Tamari ambaye alikuwa ni dada yake. Sasa alipokuwa amempenda, maandiko yanasema alimpenda mpaka akaugua, anampenda dada yake mpaka akaugua. Lakini angalia katika lile, kuna rafiki mmoja alikuwa rafiki mbaya, akamwambia wewe ungelala tu alafu jifanye unaumwa. Ukishajifanya unaumwa, babako akija kutazama mwambie mimi natamani fulani dada yangu aje anihudumie. Yule dada kuna baba atamruhusu, atamzuia si dada yako? Akishamruhusu, maana wale walikuwa wanapatana mama tofauti, lakini baba yao alikuwa ni Daudi. Kwa hiyo atamruhusu aje, maana ni dada yako. Akija yule dada ni mdhaifu, wewe ni dada mdogo tu ile nini na nini, wewe mwambie akuhudumia. Akikuhudumia, kuna siku hamna watu na mambo mengine, kama hata kwa nguvu mbake. Kwa hiyo yule kijana akasikiliza ushauri ule wa rafiki mbaya, na baada ya kusikiliza ule ushauri, kuna siku moja yule binti akaja kweli, da baba akamruhusu, akaja kumhudumia, na siku moja akambaka. Na alipombaka na kufanya naye mapenzi, maandiko yanasema kuanzia siku ile akamchukia. Biblia inasema machukio aliyomchukia yule Amnoni aliyomchukia Tamari yalikuwa ni machukio makubwa kuliko ule upendo ambao alimpenda nao kwanza. Kwa hiyo ushawishi wote ambao wafanya mapenzi kabla ya kufunga ndoa ni tatizo. Kwa hiyo kwa sababu mkisha juana, mkisha onana, unajua watu wana matazamio fulani. Kijana una matazamio fulani juu ya binti. Unaweza ukakutana naye kimwili, ukakuta hayo matazamio yako kichwani sio uliokuta kwa binti. Binti ana matazamio fulani juu ya kijana. Unaweza ukakutana naye kimwili, hayo matazamio ambayo anategemea ukakuta sio. Lakini mkavuruga uchumba. Lakini kama mmekwisha kuoana na mambo mengine, hapo inabidi mchukuliane, mpate ushauri wa wachungaji, mpate kuombewa, mpate wazee wale wasimamizi wawasaidie, na ndoa inasonga mbele. Kwa hiyo njia mojawapo hiyo ni kiashiria kibaya kama mtu anataka mapenzi kabla hamjafunga ndoa. Kwenye jambo hilo niseme pia jambo lingine juu ya hilo, na pia mchumba akikuomba ufanye naye mapenzi na wewe ukakubali, ni jambo baya, kwa sababu anashusha thamani yako. Thamani yako inashuka, anaona kwamba kama nimemwomba nifanye naye hivi, amekubali. Yawezekana anafanya hivyo na wengi tu. Kwa hiyo anakudharau. Moja ya thamani za binti au za kijana ni ile hali ya kujitunza mpaka siku ya ndoa yenu, alafu mfanye sasa mapenzi ambayo yameruhusiwa katika Biblia. Tendo la ndoa ni zuri, lakini limeruhusiwa kwa wanandoa katika Biblia. Kwa hiyo kuna vitu vingi naweza nikaeleza, lakini labda kwa hiyo.
Okay, asante sana Pastor. Kingine natamani kujua zaidi, sasa kwa mfano
Ndio.
kijana huyu ambaye ameokoka anaweza akatumia utaratibu gani kibiblia wa kumvisha pete mchumba wake? Au ni utaratibu gani anaweza akatumia kuweza kumvisha pete huyo mchumba wake?
Yeah. Okay, sawa, kumvisha pete ni jambo ambalo ni jema. Kumvisha pete mchumba ni kitu ambacho ni chema na ni kitu ambacho ni cha baraka. Lengo ni kumtambulisha. Kumtambulisha kwamba jamani, huyu mtu ana mtu. Hiyo ndio lengo kubwa, ni kumtambulisha. Sasa tumekuwa na kizazi cha ajabu kidogo, kwa sababu watu wanavishana tu pete, hata kama ni baa, hata kama ni wapi, wamekutana mahali wanakula chakula, wanavishana pete kule na vitu. Sasa vile kidogo ni tatizo, lakini taratibu ambazo ni bora na ni nzuri ni kuliweka katika utaratibu wa kiungu, katika utaratibu wa kikanisa, katika utaratibu ambao mtawashirikisha watumishi wa Mungu kwamba jamani, mimi nimepata mchumba na tunategemea kuvishana pete tarehe 15, tarehe 18, tarehe 22 ndio tutavishana pete.
Na tulikuwa tunategemea siku ya kuvishana pete mtumishi wa Mungu uwepo kwa ajili ya kutuombea na mambo mengine. Kwa hiyo likawekwa katika utaratibu. Kwa hiyo ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni kwenye ukumbi, ikiwa ni kwenye bustani, ikiwa ni popote pale, lakini watumishi wa Mungu wanakuwepo. Lakini pia zaidi ya yote kanisani. Mimi binafsi kwa mfano napenda kanisani. Kanisani ni njia bora kwa sababu ni sehemu ya kuonyesha kwa kanisa zima kwamba jamani, huyu kijana, huyu binti ni mchumba wake, na huyu binti, huyu kijana ni mchumba wake, basi wanavishana pete pale. Kwa hiyo ni njia iliyo bora zaidi kanisani. Na kanisani ni rahisi hadi kupata maombi ya watu wengine, kupata maombi ya wachungaji, na kinakuwa ni kitu ambacho ni cha baraka, kinampa Mungu utukufu, tofauti na ile ambayo ni ya kuvishana wenyewe huko. Wakati mwingine tena mkitofautiana kidogo, ni rahisi mtu kuivua mwenyewe na kutupa huko, au ni rahisi sema lete pete yangu, au ni rahisi mtu kuchomoa pete kusema chukua pete yako. Lakini kama imevishwa mbele ya wachungaji, mbele ya kanisa, mbele ya hivi, mbele, kwa sababu mpaka mfikie pale mtakuwa mmekubaliana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya baraka zaidi. Na wachungaji wataweka mikono juu yenu, wachungaji watawaombea na mambo mengine. Wanapowaombea na kuweka mikono juu yenu, pia inakuwa sehemu ya baraka kwa ajili ya maandalizi ya uchumba wenu na kwenda kwa wakwe na kufanya vitu mbalimbali, kufikia sendofu mpaka harusi. Kwa hiyo njia iliyo bora ni kuvishana kanisani. Kanisani ni njia bora, na watumishi wa Mungu wakishuhudia na kanisa likishuhudia kama mashahidi pia. Yaani njia bora zaidi tofauti na zile za kuvishana mitaani.
Okay. Yuko kijana mfano nimekutana naye, yeye alikuwa hajaokoka, hajamwamini Mungu, lakini alishaoa, na baada ya kuoa kwa bahati nzuri kapata neema ya wokovu, yeye akaokoka, binti hajaokoka. Tunamsaidiaje huyo? Anaweza akamwacha huyo mtu au tunamsaidia kwa njia gani?
Yeah, Biblia inataja hiyo, inataja juu ya vijana hao ambao walikuwa labda hawajaokoka, alafu mmoja ameokoka, mwingine hajaokoka. Na wala sio kwa ajili ya vijana tu, hata kwa ajili ya wanandoa kabisa. Kuna wanandoa tu watu wazima, wana watoto wengine, wana wajukuu na mambo mengine. Mmoja anakutana na neema ya Mungu, anakutana na Yesu Kristo, anaokoka na vitu kama hivi. Biblia inasema pia kwenye Wakorintho kwamba yule ambaye ameamini asije akamwacha yule ambaye hajaamini. Asije akamwacha. Wala yule ambaye hajaamini asije akamwacha yule aliyeamini. Hapana. Biblia inasema kwamba yule mwingine anatakaswa kupitia yule mwingine aliyeokoka. Maana yake ni kwamba wanatakiwa waendelee kuishi pamoja. Wataendelea kuishi, hawawezi kuachana, wataendelea kuishi. Lakini watakapoendelea kuishi, huyu ambaye ameokoka sasa, kwa sababu amebadili mwenendo wa maisha, amebadili mwenendo wa tabia zake, amebadili. Kwa hiyo huyu aishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili wale sasa ambaye hajaokoka sasa avutwe na ule mwenendo wa yule. Kwa hiyo inataka wasiachane, aliyeamini asimwache ambaye hajaamini, na ambaye hajaamini asimwache ambaye, waendelee kuishi pamoja, na wanasema wanatakaswa kwa jinsi hiyo, na watoto wao wanaendelea kuwa safi. Kuna wakati Mtume Petro alikuwa anajaribu kuzungumza juu ya wanawake ambao wameokoka lakini wana wanaume ambao hawajaokoka. Akasema wale wanawake mwenendo wao, tabia zao na jinsi wanavyoishi ni vizuri waende kwa mwenendo bora wa utakatifu na uzuri, ili kupitia ule mwenendo wao bora, ikiwa kuna mwanaume ambaye hajaokoka avutwe kwa mwenendo wa mke wake. Kwa maneno mengine au kwa kifupi kabisa, hawa watu wawili, mmoja akiwa ameokoka mwingine bado, wanatakiwa bado kuendelea kuishi pamoja. Ya kuendelea kuishi pamoja.
Okay, asante sana. Swali lingine linaendana na hilo. Mfano huyo kijana hakuwa ameokoka hivyo hivyo, lakini alikuwa na wake wawili. Baada ya kuokoka wale wanawake bado hawajaokoka. Huyo tutamsaidiaje?
Yeah. Watu ambao wamekuwa na ndoa mbili tatu na mambo mengine ni changamoto kidogo ambayo inawakuta kwenye maisha. Lakini sasa ukiwa ulikuwa na wake wawili hata watatu, ukiwa na wake watatu, jamii kwa mfano za Wamasai kule zina wake watatu, zina hivi, alafu mtu akaokoka. Na alipookoka wale wanawake yuko nao. Lakini pia ana watoto wawili wawili, watatu watatu kwenye wale wanawake na mambo mengine. Ya, akiokoka alafu tukasema leo leo waache wanawake wote, ubaki na mmoja, na huyo mmoja tunakuchagulia ni huyu. Tunaweka ile familia kwenye mateso, Kwenye taabu, na wale watoto tunaweka kwenye mateso, kwenye taabu na mambo mengine. Huyu tutamwacha akae naye kama jinsi alivyo. Lakini wakati akikaa nao sasa, wenyewe watakapofundishwa neno, wenyewe watakapokuwa naombewa wenyewe, kuna mmoja baada ya mwingine wanaweza wakajiondoa kwa jinsi hiyo, lakini yeye kama yeye anatakiwa kuishi nao. Unaona, kwa mfano katika Biblia inaposema shemasi au inaposema askofu, inasema awe mume wa mke mmoja. Awe mume wa mke mmoja. Shemasi, kwa nini wanasema awe mume wa mke mmoja? Kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa na wake wawili. Sasa hawa walikuwa na wake wawili hawakufaa kuwa mashemasi. Hawakufaa kuwa, waachwe wasali kanisani, lakini hawakufaa kuwa wa maaskofu. Ndio maana nasema askofu anapaswa awe mume wa mke mmoja. Sasa hilo la mke mmoja linatoka wapi? Kwani nani amewaambia Wakristo na wake wawili wawili? Lakini kwa sababu walikuwepo. Kwa hiyo isipowekwa watawekwa hao wenye wake wawili wawili au wenye wake watatu watatu. Kwa hiyo ilibidi liwekwe na mashemasi pia wawe hivyo. Na baadaye wanaongeza sifa nyingine, aweze kutiisha watoto wake, aweze kuongoza familia na vitu kama hivyo. Ndio. Kwa hiyo kwa maneno mengine tutamwacha kwanza aje. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Hatufukuzi wale wanawake wakishakuja na watoto. Itakuwa kanisa linaleta mateso kwenye jamii, kanisa linaleta vurugu kwenye familia, linaleta hivi. Hapana, tutamwacha. Halafu yeye atalelewa kanisani, watafundishwa neno, wataombewa na mambo mengine. Sasa ushauri mwingine wa kichungaji kulingana na misimamo ya mahali atapewa yule katikati ya kanisa. Watapewa wale wanawake katikati ya kanisa na watajua wataishije. Lakini ile anapookoka sio kama ameokoka sasa leo umekuja kwa Yesu, kuanzia leo wale wake wako watatu, sasa angalia mke wa kwanza ni nani? Ni fulani. Wale wawili wafukuze nyumbani na watoto hapana. Hiyo italeta machafuko makubwa katikati ya kanisa. Kwa hiyo ataachwa aishi nao. Lakini hii sasa sio loop ya wale ambao hawajaoa wake wawili kwamba na wao waseme kama ameachwa na wewe na mimi ngoja nioe mwingine. Hapana, yeye mmojawapo ya maandiko yanasema umeitwa ni mtumwa, umeitwa ni bwana, umeitwa uje kama jinsi ulivyo wito wako. Umeitwaje wakati unaokoka, umeokokaje? Basi uje jinsi ile ambayo kila mtu aje kama jinsi ambavyo ameitwa. Ni kitu ambacho ni muhimu. Na ndio maana unaweza ukakuta kwenye baadhi ya familia za Kimasai na makabila mengine utakuta mtu ana wake watatu wanne na bado anakuambia nimeokoka. Na sio wao tu, kwenye baadhi ya makabila ya nchi za wenzetu, hata Kenya wana baadhi ya makabila yako hivyo. Ukienda kule kwao kwenye makabila unakuta kabisa mchungaji mwenyewe unakuta ana wake wawili au hivi na mambo mengine. Kwa hiyo ni changamoto kwenye mambo ya Injili, lakini kama mtu anaokoka, kwa sababu otherwise tutaacha kuwashuhudia, tutaacha kuwaleta kwa Yesu, kwamba ile nyumba tutashindwa kwenda. Kwa nini hatuendi kushuhudia? Yule si mwanaume ana wake watatu, sasa tutamshuhudiaje? Tutashindwa. Lakini tukikubali kwamba tuwashuhudie Injili, waje kwa Yesu, mabadiliko mengine watapata wakiwa kwa Yesu, basi hiyo itatusaidia, wataweza kuokolewa na kuja kwa Yesu Kristo.
Asante sana askofu. Nimepata kitu kingine cha kutamani kuuliza zaidi maswali yangu yanapoelekea mwisho.
Okay, sawa, karibu.
Kuna kijana anatamani kujua, yani yeye anaelewa kabisa ndoa za Kristo maana yake hazihitaji kuachana. Maana yake akioa mpaka kifo kitapowatenganisha. Lakini yeye sasa anajaribu kuona kwamba ni kosa gani inaweza kusababisha labda akampa talaka.
Yeah. Ya ndoa za Kikristo hakuna kuachana, na Mungu anachukia. Kwenye Malaki 2 anasema Mungu anachukia kuachana. Yaani kati ya vitu ambavyo vinamkasirisha Mungu na anachukia ni kuachana. Kwa hiyo Mungu anachukia. Lakini kosa ambalo linawekwa pekee na ambalo limetajwa kwenye Mathayo na kwenye Injili nyingine kidogo ni uzinzi na uasherati. Ikiwa mwanamke anadumu kwenye maisha ya uzinzi, mwanaume ni mzinzi, sasa hiyo inaweza ikafika mahali ambapo mmojawapo katika ndoa atafundishwa uvumilivu, atafundishwa upendo, atafundishwa hivi, lakini atakwama, atashindwa jinsi ya kuvumilia. Unafahamu, Moja ya vitu ambavyo wanaume hawawezi na wanaoweza ni wachache ni kujua mke wangu ni mzinzi, malaya kwenye kijiji, karibu kila mwanaume anampitia na wanaendelea kumpitia, alafu akaendelea kukaa naye. Hiyo italeta changamoto kidogo. Lakini pia mwanamke pia, wanawake hawapendi pia mume wake kutembea na wanawake tofauti, kila anachokula yeye kuliona watu tofauti, kila anachokiona yeye kuona watu. Pia wanawake hawapendi sana hiyo. Kwa hiyo uzinzi unatajwa isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Unaona, hiyo ni sababu ambayo inaweza kufanya watu wakaachana. Nakumbuka kuna ndoa moja naifahamu, niliwahi kuishughulikia, ilileta matatizo, watu walitengana na mambo mengine, na walipotengana kwa sababu moja ama nyingine, baadaye maisha yakaendelea, siku zikaendelea. Baada ya kupita mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, yule mwanamke akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, na alipoenda kuolewa akazaa watoto na mwanaume mwingine. Maisha yakaendelea, yuko na ndoa nyingine, maisha mengine, yule baba amebaki kule na vitu kama hivyo. Sasa vitu kama vile basi vinaweza vikamfanya yule kule akaoa mke mwingine. Inawezekana kabisa kwa sababu ya mazingira, ila hakuna sababu sana zinazoruhusiwa kibiblia kuachana isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Hiyo ndio kidogo iko pale, sababu moja kwa ajili ya kuachana. Sababu pia ya kuoa mke mwingine pia haipo, isipokuwa kifo ndio kinawatenganisha. Kifo kisha kutokea, basi kinaweza kufanya kwamba yule aliyebaki atakaa baada ya muda na anaweza akaoa tena.
Okay, asante. Swali langu la mwisho kabla sijaenda kuomba utoe ushauri kwa kijana. Hivi mchumba anasomeshwa?
Mchumba asomeshwi.
Mchumba asomeshwi.
Mchumba asomeshwi. Unafahamu wachumba yani ni changamoto kusomesha mchumba. Inawezekana lazima ziwepo sababu za kumsomesha, kwa sababu mtoto ana baba yake, ana mama yake, haijalishi kama ni kijana ndiye anasomeshwa, haijalishi kama ni binti ndiye anasomeshwa wala chochote. Shida ni kwamba uchumba si ndoa. Kama ni mwanandoa, mke mwenzako, ni mke wako au ni mume wako anahitaji kusoma, basi anaweza akasomeshwa. Lakini mchumba shida yake ni kwamba unaweza ukamsomesha huku kwenye shida ni primary ama sekondari, akaenda na wewe mkaelewana na lakini kadiri anavyosoma anakutana na wasomi wenzake, kadiri anavyokutana anakutana na walioerevuka zaidi, kadiri anavyosoma anakutana na maengineer wenzake, madokta wenzake, walimu wenzake, anakutana na baadaye anakumbuka kuna mshamba fulani wa huko vijijini ndiye amemsomesha huko na mambo mengine. Yani baadaye anaweza akaja kukuacha hewani, kwa sababu ili umsomeshe muda mrefu utapita kabla hamjaoana. Labda amemaliza form 4, ni mchumba wako, anakwenda chuo, labda chuo anakwenda cha kawaida miaka miwili au mitatu, kamaliza mitatu, mtu mwenyewe anasomea udaktari, baada ya kumaliza hiyo sijui ni diploma kapata, anatafuta degree, ana mitatu mingine, miaka karibu 6 anasoma. Na sasa baadaye anaweza akaja kukuacha. Wachumba wasomeshwi, lakini wanaweza wakasaidiwa kwenye vitu fulani fulani. Kumsaidia mchumba si kitu kibaya, tofauti na kumsomesha. Unaona, kumsomesha ni hali ambayo inaweza ikakuumiza, inategemea unamsomesha ukiwa na kusudi gani. Kama ni lengo la kumsaidia tu kama yatima, kama ni lengo la kumsaidia tu kwamba ana shida, kama ni lengo la kumsaidia tu liwalo na liwe huko baadaye, hiyo haina shida wala ni sawa. Lakini kama una lengo kabisa kwamba huyu ndiye nitakayemuoa, ndiye nitakayefanya, hiyo itakuja kukusumbua, inaweza ikakusumbua mahali.
Okay, asante.
Ya wachumba hawasomeshwi.
Asante sana mchungaji, asante sana askofu. Cha mwisho ninaomba umshauri kijana, ushauri wako kwa vijana.
Ya, mimi nashukuru. Kwanza nashukuru kwa nafasi ambayo tumepata leo, na ni nafasi ya baraka, nafasi ya dhahabu, nafasi ya kipekee. Lakini vijana kwenye dunia hii kuna changamoto nyingi, kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Mimi ushauri wangu, natamani vijana wapate watu kanisani wa kuwaoa au wa kuolewa nao. Hilo ni jambo ambalo ni kubwa. Mchumba apatikane kwa Mungu, mchumba apatikane kanisani. Hilo ni jambo ambalo natamani. Na mimi ninashangaa kitu kimoja. Unakuta Ukiita mabinti kanisa, ukiita vijana ambao hawajaoa kanisani, wanaweza wakatoka kama 40 au 50 hawajaoa. Ukiita mabinti ili waombee ambao hawajaolewa, mabinti ambao wanaweza wakaolewa hata wakatoka hata 30 au 40 au 50, wakatoka na wakaombewa. Ila hao hao vijana wa kanisani hawaoni mchumba huko kanisani, wanatafuta kule nje. Hilo ni tatizo. Nje kuna mitego, nje wako mbwa, nje wako mbwa mwitu, fisi na mambo mengine. Kwa hiyo nje kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Unaweza ukampata kijana wa nje akaingia ndani, akishaingia anakuambia nia yangu ilikuwa ni kukupata wewe, sasa nimeshakupata, tumemaliza hiyo kazi. Mifano tunayo mingi ya watu wengi ambao wamepita kwenye hizo changamoto na mambo mengine. Kwa hiyo natamani sana vijana wapate mabinti kanisani. Hili ni jambo moja, au wapate pia vijana wa kiume kanisani. Hili ni jambo moja. Jambo la pili, natamani wapate, baada ya kumpata wanayetaka, kabla hawajaenda mbele, watafute ushauri na maombi kwa wenye hekima. Wachungaji ni kati ya watu wana hekima na wanaweza wakatafuta ushauri kwao, au mama wachungaji ni watu wenye hekima. Kama ni binti unaweza kumuona mama mchungaji, kama ni kijana unaweza kumuona mchungaji, au mkaona wote mkazungumza, nimepata mchumba ni kijana fulani. Wao wanaelewa sana watu. Mimi kwa mfano ni mchungaji, watu kanisani naelewa kabisa maisha yao, wanavyoishi, mabinti maisha yao, vijana maisha, nafahamu vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukapata ushauri, kama umepata huyu hakuna shida, tutakuombea, lakini na wewe endelea kuliombea. Au kama umepata hii, mwanangu, Mungu akubariki, huyo mtu atakufaa. Utapata maneno ya hekima, maneno ambayo yatakupa maarifa kwenye kile ambacho unakiendea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu, natamani wapate kanisani. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Wasikilize watumishi wa Mungu, wasikilize wachungaji, wasikilize maongozi pia ya wazee. Kuna watu wamejuta sana katika maisha, lakini kwa sababu ya kuto kusikiliza. Kwa hiyo wachumba kanisani wapo, kama vile nilivyosema kwenye redio. Siku moja nikawa nafikiri kibinadamu, sasa ile ilikuwa ni mawazo yangu, nafikiria tu kimwili, wala sio mambo ya Roho Mtakatifu. Nikawa nawaza wanaonipigia simu vijana wa kiume wakitaka mke mwema ni kama watu 40 50. Wanaonipigia simu mabinti kutaka waume wema ni kama watu 50 60. Sasa kibinadamu nikawa nawaza, ningeamua ningekuwa mchungaji wa kuunganisha. Naambia wewe umenipiga simu unatokea wapi? Mimi natokea Uchira. Na wewe unatokea wapi? Huyu mwingine kijana ananiambia niko Uchira, binti ananiambia niko Boma. Ningeweza kuambia hebu tuonane. Kijana angekuja siku hiyo. Yini angekuja. Ningeambia wewe unatafuta mke mwema? Huyu hapa. Na wewe unatafuta mume mwema? Huyu hapa. Unaweza kuunganisha tu hivyo. Lakini ndio nasema kwamba hatuendi sana pia kimwili, tunamwamini Mungu kwenye maombi, lakini pia ndio hiyo nasema uwepo ule mvuto binafsi ambao utakufanya kweli mtu umpende. Na katika mvuto binafsi ambao nazungumzia, watu wanatofautiana, vijana wanatofautiana katika vitu ambavyo wanapenda. Wengine wanapenda wasichana wanene, wengine wanapenda wasichana wembamba, wengine wanapenda wasichana warefu, wengine wanapenda wasichana wafupi, wengine wanapenda weusi, wengine wanapenda weupe, wengine hivyo. Na vijana pia wako hivyo, mabinti pia wako hivyo. Kila mmoja ana kitu ambacho. Sasa ndio maana nikasema katika mvuto binafsi, unaona hiyo itakuleta sasa. Kama unapenda wembamba, wapo wa kutosha. Kama unapenda mnene, yu wapo wanene wa kutosha. Unapenda warefu waliokuzidi, wapo kwa urefu. Unapenda wafupi, wapo mbilikimo wa kutosha tu na utapata. Kwa hiyo niseme tu hayo kwa ujumla kwamba vijana wapate kanisa. Kanisani ni wapi? Kama nilivyosema mwanzo, haimaanishi pale pale unaposali. Kwa watu wenye imani moja na ninyi, hata kama wako mbali, lakini imani ni moja. Unaweza ukawa hapa Moshi ukawa binti wa Arusha, lakini kwenye kanisa la watu ambao wanampenda Mungu, wameokoka, wanaamini Biblia kama neno la Mungu. Unaweza ukawa Arusha ukawa binti, unaweza ukawa Moshi ukawa, yani inawezekana. Hicho ni kitu ambacho, lakini wapate kanisani kwenye mwili wa Kristo, kwa maana kwamba kwa watu ambao wameamini. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu.
Asante sana Bishop, asante sana.
Yeah.
Binafsi nimefurahi.
Amen.
Kuna vitu nimejifunza, lakini naamini hata kijana ambaye amesikiliza kuna kitu amekipata ambacho kitakusaidia.
Yeah.
Nakushukuru sana kwa muda wako ambao umenipa siku ya leo. Mungu akubariki sana Bishop.
Amen. Mimi pia nashukuru kwa nafasi hii, na niseme kwamba kwa vijana wote kwa ujumla, Ya, kila wakati naweza kupatikana. Nitakapopatikana kwa na mambo ya kujadili juu ya vijana tutajadili. Nitakapopatikana kama ni juu ya wanawake tutajadili, kama ni juu ya kanisa, kama ni juu ya chochote, hakuna shida, tutajadili. Na uzuri tuna kiongozi ambaye ni Biblia, ni neno la Mungu laweza kutusaidia. Tunaweza pia tukafuata hata mifano mbalimbali kwenye hii ya watu wenye hekima, wazazi pia. Wakati mwingine unaangalia, kuna mtu mmoja kijana alikuwa anaitwa Samson, alichumbia binti ambaye ni mataifa, binti ambaye hajaokoka, binti ambaye wazazi wake watu wenye hekima walikuwa wanamlea, wanamuongoza, wakamwambia Samsoni, huyu binti atakufaa. Kwa nini usioe kwa watu wa kwenu? Kwa nini usioe kwa watu waliokoka? Kwa nini usioe kwa watu wanaompenda Mungu? Na Samsoni akakataa. Sasa hapana, mimi nimempenda yule, mimi nimempenda yule, mambo mengine. Sasa wazazi wakaona hatuna njia, kama kampenda sisi tutafanyaje? Basi baadaye akaoa yule binti Delila. Na alipomoa yule binti, angalia, alikuwa binti ambaye ni mtego kwenye maisha yake, binti ambaye ameleta matatizo mengi tu. Kwa hiyo iko mifano mingi ambayo tunaweza tukapata katika maandiko juu ya mke wa kuoa au mume wa kuolewa naye. Kwa hiyo wakati wowote mtakaponihitaji, nafasi ikipatikana, tutaongea tu mengi. Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana kwa hilo.
Asante sana Askofu.
Yeah.
Mimi niko naomba umtamkie neno la baraka kwa kumwombea huyu kijana aliyesikiliza.
Okay.
Itamsaidia.
Asante sana. Wacha nikuombee kijana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya vijana hawa ambao najua unawapenda mahali popote walipo na kazi wanazofanya pia najua unawapenda katika hizo. Asante kwa ajili ya mabinti wote. Najua Bwana mabinti unawapenda pia na kuwajali katika jina la Yesu Kristo. Na waweka mabinti wote katika mahusiano, wale ambao wamekwisha kuanza mahusiano na wale ambao bado hawajaanza mahusiano, naomba Bwana wa majeshi uwasaidie katika jina la Yesu Kristo. Wasikosee katika kuoa, wasikosee katika kuolewa. Ni mahali ambapo ni mtego mkubwa. Unapokosea katika kuoa, unapokosea katika kuolewa, unakuwa umejiingiza katika jambo ambalo litakuletea usumbufu katika maisha yako yote. Mungu, ninakushukuru kwa sababu utawasaidia vijana. Na kataa zile roho chafu zinazotaka kuwaharibu vijana kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu, vijana wetu watakuwa katika hekima na kimo, wakupendeza wewe Mungu, lakini pia wakiwapendeza watu wengine. Natamka baraka juu yao. Wabarikiwe wanapoingia na wanapotoka, na kila jambo wanalofanya liwe na baraka za Mungu katika jina la Yesu. Amen.